Tumekutana tena kwenye sehemu ya 13 ambayo tayari imesogea. Tuko mbali baada ya kumalizia sehemu ya 12. Sasa tunaelekea kwenye sehemu ya 13 kujua kinachoendelea. Nikukumbushe machache kisha tuendelee mbele. Kitu cha kwanza ambacho ninaomba, subscribe kwenye channel yangu ya YouTube. Ninakuomba sana usiache kusubscribe, usiache kutoa comment, usiache kutoa like, usiache kushare linki kwa wengine ili waweze kujiunga pamoja nami. Huu ni mchango mkubwa sana ambao ninautamani kutoka kwako. Nikiwa ninaitwa Genius Amon kutoka hapa Empire Studios. Sehemu ya 12 tuliishia sehemu ambayo Rashid ama rafiki yetu anaitwa Richard ndio alikuwa anaingia ndani akiwa ametoka kukutana na mwanadada anayejulikana kwa jina la Olivia. Amekaa muda mrefu na kuongea. Sasa alikuwa anaingia ndani huku jioni ikiwa inaingia taratibu, akiwa hajatulia, hajatumia muda mrefu wa kupumzika, alipigiwa simu. Alikuwa anapigiwa na Gerard akimwomba aweze kukutana naye, lakini Rashid au tunaweza tukamuita Richard alianza kutoa sababu za kuonesha kwamba amechoka. Sasa hatujajua watakwenda kukutana au ataruhusiwa apumzike wakutane kwa wakati mwingine. Mimi na wewe hatujui, ila tuianze safari kisha tuweze kujua kinachoendelea. Ninaitwa Genius Amon kutoka hapa Empire Studios. Rashid aliendelea kujitetea na kusema amechoka, anahitaji kuanza kupata muda wa kupumzika. Gerard alimwambia, "Ebu Rashid, ebu acha uvivu, wewe ni mwanaume, nyanyuka hapo, njoo fasta, yawezekana nikawa ninakuletea kitu kizuri, eh? Nakuletea siri za mafanikio, mbinu mpya. Unajua haya maisha tunatakiwa kupambana, hutakiwi kuchokachoka, wewe ni mwanaume." Basi Rashid kwa kusikia hivyo alisema sawa, haina shida, mimi nakuja sasa hivi. Rashid aliweza kukata simu. Alionekana kuwa na tabasamu na furaha kwa sababu aliona kama kuna dili jipya linakuja. Ehe, ndiyo. Ukitaka muwe marafiki na Rashid ama Richard, mpe taarifa mpya za kuingiza pesa, kwa sababu ndiyo maisha yake yanayomhangaisha kwa sasa. Ndipo maisha yake yanapogusa. Hakuweza kuchukua muda, alinyanyuka na kuondoka. Alienda eneo ambalo walikubaliana, ilikuwa ni kama baa hivi. Walijitenga pembeni wakiwa wawili wanapiga stori mbili tatu, eneo ambalo lilikuwa ni la utulivu sana na kuna upepo mzuri kwa mbali sana ukiwa unasikika na kupuliza. Alikaa muda mrefu akimsubiri rafiki yake na hatimaye Gerard aliweza kufika. Mazungumzo machache ya kusalimiana, kisha wakachukua nafasi ya kukaa na kuanza kuongea kwa kina. Gerard alikuwa anamwambia Rashid kuhusiana na hii biashara yake mpya ya kuuza na kununua maeneo ya nyumba. Alimwambia, unajua hizi biashara bana za kuuza na kununua maeneo ni biashara ambazo Mwanzoni zinakuwaga ngumu kwa sababu unakuwa unatengeneza wateja, lakini unapokuwa umejulikana pesa itaanza kuingia vizuri sana. Sema sasa hivi unajua watu wanataka vitu vya bure bure, si unajua? Yaani bure bure tu, bure bure sana ndo zipo. Hakuna mtu ambaye anataka umfanyie kazi akulipe pesa nyingi, lakini muda utafika utapiga pesa. Kipindi wanapiga stori hizo, simu ya Gerard iliweza kuita, ilikuwa inalia. Gerard alisema, samahani kidogo, ngoja nipokee hii simu. Alipokea simu akiwa amekaa pale pale na kusema, na kusikia, ongea. Sauti ya upande wa pili haikuwa inasikika. Haikuwa inasikika inaongea kitu gani. Yalikuwa inasikika majibu ya Gerard peke yake. Aliuliza, shilingi ngapi? Akiwa anasikiliza upande wa pili wa simu. Alijibu tena, 390. Ipi sasa hiyo? Hayo yalikuwa ni mazungumzo ambayo Richard alikuwa anayajibu kwenye simu. Alikuwa anaongea kana kwamba kuna biashara ambayo ilikuwa inaongeleka. Sasa alikuwa anapewa confirmation, au tunaweza tukasema ni mrejesho. Ndiyo, mrejesho. Alisema, rafiki yangu, kwani unanunua ardhi kwa gharama gani? Hebu niambie. Mimi nina nyumba nimenunua kwa gharama kubwa zaidi ya hiyo. Utanunua ardhi, uwe nunua tu, nunua, baadaye utakuja kuikumbuka hiyo. Nunua ardhi, weka nyumba ijengwe haraka haraka sana, uweze kupangisha watu. Rashid huku alikuwa anaendelea kusukumizia kidogo glasi aliyokuwa ameishika ikiwa imebeba kinywaji. Gerard aliendelea kujibu simu na kusema, rafiki yangu, najua tumejaribu kwa jitihada zetu zote. Hapo kinachohitajika ni milioni 950 kwa milioni 100. Sisi tunakuuzia eneo, unapata nafasi, unajenga nyumba yako, maisha yanaendelea. Unajua Rashid halisi ni kama huyu jamaa sasa anazingua. Anaongelea vitu gani? Milioni 900, milioni 100. Yaani kama vile mtu anaongelea 200 kirahisi rahisi namna hiyo. Rashidi au tunaweza tukamwita Richard aligeuka kumwangalia huyu rafiki yake. Alimuona kabisa bado yupo wazi kwenye mazungumzo serious. Gerard aliongea, kwa kweli kwa milioni 800 hatuwezi kukubali. Basi angalau mwisho kabisa milioni 900. Na alikuwa anaongea habembelezi mteja. Unajua, alijibu na kusema, alikuwa ni Gerard huyu anajibu, anasema kama huwezi kutoa hiyo basi wewe sahau kuhusu hilo. Alimaliza kwa kusema ndio, asante. Unajua Richard au tunaweza tukamwita Rashid alikuwa bado anamkazia macho rafiki yake Gerard. Gerard alikuwa alikata simu. Alikata simu huko akisema, samahani kidogo bwana. Alikuwa anamwambia Richard. Alikuwa anamuomba samahani rafiki yake kwa kitu kilichotokea kidogo hapo cha kupokea simu huku akiwa anaongea na mteja. Gerard alisema, sasa kama nilivyokuwa ninaongea, lakini kabla hajaendelea na maongezi waliokuwa nayo mwanzoni, Richard ama tunamjua kwa jina jingine Rashid, alisema, rafiki yangu, samahani sana, hebu nipe ushauri basi, nahitaji unisaidie. Saidia maisha yangu na kuomba sana bro. Hebu angalia jinsi unavyoongea na wateja, hata ubembelezi. Nataka niwe kama wewe, nahitaji nitengeneze pesa kama wewe. Hebu angalia nyumba zako, hebu angalia magari unayoyaendesha, na hata hivi nilivyokaa hapa karibu na wewe, yani harufu inayosikika, nasikia harufu ya pesa. Hebu angalia hayo mamilioni ya pesa unayoyataja hapa kama maharage. Gerard alitabasamu, akaliita jina la rafiki yake. Rashidi, Rashidi, achana na hizo mambo, hebu fanya kazi yako. Lakini Rashid alimwambia, kwa nini hutaki kunisaidia? Hebu niambie, kwani mara ngapi nimeendelea kudeal na elimu yangu, nimeendelea kufanya kazi, uoni kwamba bado umenikuta pale pale? Angalia jinsi ambavyo niko maskini, sina kitu, nimeishiwa kabisa. Unajua maisha anayoyapitia Gerard, ama I mean anayopitia Rashid, au tunaweza tukamwita Richard, ni maisha ambayo anayajua yeye mwenyewe. Na kuapia mbele za Mungu, hujawahi kupigwa na umaskini. Gerard alimwambia, nisikilize tena, nisikilize tena, nimekwambia achana na hizo habari, fanya kazi yako. Haya mambo mengine achana na hayo. Usione tunavaa, tunapendeza, tumepita huko kwenye maumivu, na yawezekana bado tunapita huko. Endelea na kazi yako, Mungu atakusaidia. Unajua kitu anachokiongea Gerard kwa sehemu, kwa kweli ni kitu ambacho ni kweli. Rafiki yangu, hauwezi kumiliki kesho ambayo hujaipigania. Hauwezi kumiliki kesho ambayo haujaipigania. Ukitaka kumiliki maisha ambayo hujayapambania, siku moja yatakutoa jasho. Kila mmoja unayemuona amefanikiwa, maisha alionayo ni maisha ambayo ameyapigania. Na kwa pia kesho yeyote ile ambayo haujasimama kwa ajili yake haitowahi kuwa ni sehemu ya kuletea furaha kwenye maisha yako. Ndiyo, yalikuwa ni maneno ya Richard, I mean Gerard kwenda kwa Richard. Alimwambia endelea kufanya kazi yako, Mungu atakusaidia. Ingawa bado hatujajua kwa nini hataki kumsaidia rafiki yake. Rashidi anafichwa kitu gani? Au ni kwa sababu Rashidi anapitia wakati mgumu ndio maana anahisi kwamba kufikia pale alipo Gerard ni rahisi rahisi? Hajui kwamba kuna kuhangaika, hajui kwamba tayari na yeye mwenyewe alianza chini huyo Gerard mpaka akaja kufikia hapo alipo. Kwa kweli hii ilikuwa ni sehemu ya 13. Naomba tukutane kwenye sehemu ya 14 tuweze kujua mwendelezo wa simulizi hii. Ni nini Gerard alikubali kumsaidia kwa kumshauri na kumwambia yeye alifanyaje, amefikafikaje pale, au ushauri ni ule ule tu, ni vile tu mwenzetu hajakubali kufanyia kazi. Tuishie hapa katika sehemu hii. Tukutane kwenye wakati mwingine ili tuweze kujua mengi zaidi. Mimi ninaitwa Genius Amon kutoka hapa Empire Studios. Tafadhali ninaomba usiache kusubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube ili kuendelea kunipa nguvu ya kusonga mbele. Asante kwa wakati ambao umekuwa pamoja na mimi.
Bye bye.